Sasa nini changamoto na hali hatarishi za kutumia mfumo huu wa crowdfunding, kwa maana ya challenges na risks za kutumia crowdfunding? Changamoto hizi pamoja na hizi hali hatarishi zinaweza zikazigawa katika makundi mawili pia, upande wa mjasiriamali kwa maana yule mwenye biashara na pia kwa mwekezaji. Kwa upande wa mtu mwenye biashara, changamoto kubwa ya kwanza kutumia mfumo wa crowdfunding, maana yake inaweza kumchukua muda kidogo kupata zile fedha, kwa sababu kawaida unapoamua kupata mtaji huu kwa njia ya crowdfunding, muda unaotumika ni kati ya miezi 3 mpaka miezi 6. Kwa hiyo kuna mchakato pia baada ya ule muda kuisha, kuna mchakato wa kisheria ambao unatumika mpaka wewe upate zile fedha. Kwa hiyo inaweza kidogo ikachukua muda kupata ile fedha. Lakini pia changamoto nyingine kwa mjasiriamali, kwa maana yule mwenye mradi, inaweza pia ikamuia ugumu kwenye kuandaa zile nyaraka mbalimbali ambazo sisi tunazozihitaji wakati wa kufanya ile due diligence ili tuweze kumtathmini na kumruhusu kutumia mfumo wetu. Lakini kurahisisha hiyo, tumeweka njia mbalimbali kama templates za kumsaidia mjasiriamali kuweza kuhakikisha anafanikiwa kwenye hilo. Lakini kwa upande wa mwekezaji, jambo la kwanza lazima tufahamu kwamba kuwekeza ni swala ambalo ni riski. Unaweza ukapoteza fedha zako wewe. Ukiwekeza leo kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, unaweza ukapoteza fedha zako kupitia zile hisa kama zikishusha thamani. Ukiwekeza kwenye kilimo, kuna uwezekano wa kupata hasara pia. Kwa hiyo unapowekeza kwenye biashara lazima ufahamu pia kuna matokeo matatu. Unaweza ukapata hela yako kama ilivyo, unaweza ukapata faida ndogo na unaweza ukapoteza fedha zako zote. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo lazima ulifahamu. Lakini kitu cha pili, ukishawekeza fedha zako katika mfumo huu lazima ukubali kwamba huu ni uwekezaji wa muda mrefu. Kwa hiyo usiwekeze fedha kwa kutegemea utapata marejesho na faida ile ndani ya mwezi mmoja au mwaka mmoja. Huu ni uwekezaji wa muda mrefu, lazima ujengwe. Kwa hiyo inaweza kuchukua miaka 4, 5 mpaka 6. Kwa hiyo kuna ile swala la kuwa illiquid kwa kutumia ule uwekezaji ambao wewe umeufanya. Lakini changamoto ya mwisho ambayo mwekezaji anaweza akaipata ni kuweza kufuatilia ule uwekezaji wake ambao kaufanya, kwa sababu kwa mfumo huu mtu anaweza akawa yuko Uingereza, yuko Marekani, Mtanzania akaamua kuwekeza kama diaspora, kuwekeza kwa mtu ambaye yuko Tanzania, labda yuko Mwanza au yuko Mtwara. Kwa hiyo inaweza isiwe rahisi kufanya mahusiano yale moja kwa moja, ingawa ndo kazi yetu sisi kumsaidia mwekezaji kuweza kumfuatilia yule ambaye amempatia fedha na kwamba anafanya yale ambayo walikuwa wamekubaliana. Na riski zote hizi na changamoto zote hizi tumezitengenezea mifumo ya jinsi ya kuitatua ili kumlinda mwekezaji na kumlinda mjasiriamali katika kutumia mfumo wetu wa Wengi Equity Based Crowdfunding.